Biblia inatufundisha kwamba tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu na fadhili, utu wema, upole kiasi. Hilo ni tunda la Roho. Inatakikana ndugu zangu, katika maisha haya uwe kikaumbele kumpendeza Mwenyezi Mungu. Funuo 14 inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Mimi nasaka mke wangu, nasaka mke wangu, nasaka mke wangu, nasaka mke wangu, nasaka wewe sikizeni, mimi nasaka mke wangu, nasaka mke wangu.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tafadhali, hapa tuko kanisani, hapa tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Tunakuomba kama umelewa, we enda na shughuli zako, tuache sisi tuhubiri.
Kwanza mimi nashindwa kabisa kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni mtu wa aina gani? Hebu kuja hapa. Ni mtu wa aina gani wewe? Nyinyi mmekaa mnamsikiliza huyu mpumbavu, hana lolote huyu.
Huyu mnamjua nyinyi?
Huyu anajifanya tu pasta, kuna
Sio baba mdogo huyu.
Hapana.
kitu chochote huyu.
Si
Sasa wewe bwana, nisikilizeni kwa makini kabla sijavunja sheria ya Mungu. Huyu bwana mimi namdai. Mimi nakudai pesa yangu na leo lazima nipatie pesa yangu.
Pesa yako nitakulipa, hapa tunaabudu. Pesa yako nitakulipa.
Mimi nimeacha chupa yangu ya kopo kule.
Hapa tuko kwenye nyumba ya Mungu. Hii ni pombe. Kumbuka hapa tuko kwenye nyumba ya Mungu, na Mungu anakuona vitendo vyako vyote unavyovifanya toka kabla Mungu haja kuchapa na fimbo yake.
Ananiona wapi? Wewe nipe pesa yangu ndio niondoke mimi.
Tafadhali wewe, nitakulipa pesa yako ndugu yangu. Kwa unaenda pesa ngapi ndugu yangu?
Nakudai shilingi 20.
Ah, ndugu yangu, basi 20 mpaka unakuja kanisani huku kuniharibia sifa kabisa.
Sasa si mimi nakudai unipatie kitu changu.
Mimi nitakupa. Wewe fanya hivi, we enda, mimi nikitoka kanisa nitakupitia, nitakupa pesa yako.
Wakati unanikopa.
Tuache tufundishane bwana neno la Mungu.
Wakati unanikopa hukusema kitu namna hiyo, wewe nipe pesa yangu tumalizane. Ondoke.
Ndugu yangu,
Nipatie pesa yangu. Hebu leta.
mwanangu, mambo gani?
Tulia.
Oh, gesi kwangu.
Wewe unasema ni pasta na hii ni kibiriti.
Kwangu kuna gesi, mimi napika na gesi. Mimi napika na gesi nyumbani.
Tulia wewe, wewe tulia, wajua nyinyi mapasta waongo.
Eh.
Geuka geuka bana, mimi sihitaji vitu vyako.
Sasa nini bwana wewe, mambo gani tena unanifanyia? Unanivunjia heshima ujue mtu wangu.
Mimi ninachohitaji ni pesa yangu tu basi.
Sasa mambo gani?
Geuka. Mwanzo tunawajua nyinyi mapasta ni waongo sana, shenzi wakubwa nyinyi. Sasa huyu watu kama hao ni wakora tu.
Sasa mambo gani unanifanyia?
Sasa nakula kitu na nasema imagine ni pasta.
Hii ni ya mamangu, mama ndo anatumia hii nyumbani bwana.
Hii kitu
Kumbe ilikuwa hapa.
hiyo si rizla hii. Hizi rizla hii.
Hii ni dawa ya sikio hii ndugu yangu.
Tulia, mimi ninachohitaji ni pesa yangu.
Sasa aibu hii. Mungu wewe mwenyewe, Mungu anakuona.
Halafu ninachohitaji ni pesa yangu, halafu uendelee kudanganya hawa pumbavu wengine.
Mimi bwana mimi siwezi kuachilia bwana. Yaani wewe mwanangu unanivunjia mimi riziki namna hii mwanangu.
Tulia.
Mwanangu, unanivunjia riziki.
Mchungaji,
Ananivunjia riziki, unanivunjia riziki mimi. Unajua mimi nakosa sadaka kwa ajili yako wewe.
Wewe ni mlevi huyo. Ngojea basi, ngojea, ngojea, ngojea,
Ananivunjia riziki.
Tulia, mwache endelee.
ngojea. Mwache.
Huyo mpumbavu mwenzenu.
Tulia, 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 tulia babu, tulia.
Mtoeni huyu.
Tulia, tulia babu.
Jiseme.
Tulia, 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 tulia. Toka nje ya kanisa. Toka nje ya kanisa.
Yule mpumbavu mimi namdai. Namdai hela yangu.
Wewe unanivunjia riziki mimi wewe.
Mwache.
Ile dawa sikio.
Mchungaji nawe.
Nilikuwa nimekuja kufunza watu kuhusu mambo na rizla, kwamba rizla ni mbaya. Unajua rizla ni kati ya mafunzo yetu yale.
Umekosea. Ah, jamani.
Ningewafunza kwamba hii sawa rizla, tumbaku pia. Ile ni sasa nayo pia ilikuwa ni kati ya mafunzo.
Kibiriti, kibiriti pasta.
Tulieni, tulieni. Bro, nilikwambiaje mzee? Nilikwambiaje mimi?
Sawa, ni wokovu nimewachia hao, wokovu nimewachia hao.
Niache. Tulia wewe, tulia bro, tulia.
Tosha, kama ni hivi vya kanisa tosha.
Tulia, tulia bro.
Kama hiyo ndio ya kanisa, baki nayo
Nilikwambiaje?
Tosha.
Nilikwambiaje?
mwenyewe kabisa kanisa lako. Mtajua wenyewe na huyo pasta wenu pia.
Angalia.
Bro,
Ah, baki na nyinyi.
Sikizeni.
tulia, tulia.
Angalieni niwaambie jamaa. Unaona eh? Usivunjike moyo kwa ajili ya matendo ya mtu. Kanisa ni wewe mwenyewe ndugu yangu.
Mlevi huyu. Jamani mimi amevunja kila kitu, kila kitu.
Wameenda, mimi kula sitaacha bwana.
Mwenyewe nimejikoka skanka.